Unadhani kwenye hili tumlaumu Diamond Platinumz au tuweze kumlaumu Zuwena kwa sababu yeye ndiye mwenye makosa? Sasa kuna hii situation ambayo imekuwa ikitrend sana, ni clip ya Zuwena akizungumza ama akimuumbua Diamond Platinumz kuhusiana na kila ambacho wengi walikuwa wamefikiria tofauti kabisa kuhusiana na vile ambavyo uhalisia ulivyokuwepo. Tunafahamu Zuwena alishaikuwa ni moja ya video vixen kwenye ngoma za Diamond Platinumz. I think ilikuwa ni ile ya Zuwena, of course. Yeah. So baada ya kuwa vixen kwenye ile ngoma, tunafahamu muda mrefu sana umepita, ni miaka kadhaa sasa hivi. Zuwena amekuja kufunguka mazito ambayo yamewafanya watu wengi wakasema kwamba da, mbona sasa maisha yamekuwa ni ya kufake sana, alafu design kama watu wamekuwa hawasemi uhalisia na vitu kama hivyo. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukamsikia Zuwena hapa akizungumza kile ambacho kimewacha watu wengi sana na mshangao na kujiuliza mbona kama vile Zuwena anataka kumuumbua Diamond Platinumz au kumwaibisha watu waweze kumfikiria kwa namna fulani hivi ambayo watu walikuwa hawategemei kabisa kwamba Diamond yuko hivyo. Sasa kabla sijakuwekea clip ya Zuwena hapa uweze kumsikiliza, naomba nikukumbushe muda wangu hapa ndo mahali sahihi ambapo mimi nitakwenda kusogezea updates nyingi sana kuhusiana na trending stories za mastaa ambao unawakubali zaidi. Kwa cha kufanya, tumia sekunde moja tu, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe una maoni yapi kuhusiana na hiki ambacho Zuwena anakizungumza hapa, na je, ni nani wa kulaumiwa? Labda Diamond pengine huruma yake ndio ilimponza, au Zuwena yuko sahihi kwa hiki ambacho alikizungumza, ili mwisho wa siku kuweka kila kitu kibaki kwa clear. Basi msikilize Zuwena hapa, alafu utaniachia comment yako hapo chini. Mimi naitwa Gabi Official, enjoy.
Jinsi ambavyo tunasikiaga ukifanya kazi na Diamond lazima kidogo hela upate cha kurudi nacho.
Unajua sehemu yote ambayo utafanya kazi ni makubaliano wewe na yule bosi wako. Unajua msanii hawezi kukupigia kama Diamond hawezi kukupigia moja kwa moja. Na hata kama atakuwa anakufahamu atatumia mtu kutafuta mtu, atataka mtu wa design fulani. Kwa hiyo walionipokea mimi nashukuru Mungu. Kila kitu kilikuwa poa sana.
Milioni 20 uliitumiaje? 20 million.
Milioni 20 gani? Mbona unakuza mambo sana?
Milioni 20 ambayo uliipata kule ulivyorudi uliitumia?
Nitangaza milioni 20.
Inasemekana wewe ni moja kati ya watu ambao kasi yako ilikuwa ngumu sana, moja kati Diamond tangu ameanza career yake, na wewe ndo ambaye umewahi kulipwa pesa nyingi kuliko mtu yoyote ambaye amewahi kushoot naye video.
Na ilikuwa pesa tu ya kawaida. So unajua tuna watoto.
Kufika milioni 20, jinsi ambavyo taarifa zina
Milioni 20 hiyo sawa, wewe una vipi? Mbona hivyo?
Sasa in case hujaelewa hapa, kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba watu ambacho wana complain ni swala la kwamba Diamond ilisemekana alimlipaga milioni 20 Zuwena, lakini kwenye hii interview Zuwena anakataa na kusema kwamba bwana hakupewa milioni 20, ilikuwa ni pesa fulani ya kawaida sana, kitu ambacho kimepelekea watu wengi kusema kwamba mbona Zuwena hakuzungumza before. Lakini kuna kipindi fulani kama unakumbuka, baada ya ile ngoma kuwa imetoka, yeye mwenyewe pia alitangazaga kwamba alipewa milioni 20, lakini this time around anasema kwamba yeye hakuwahi kusema hivyo, lakini pia hakupewa milioni 20, alipewa pesa ya kawaida sana. So wengine wanasema kwamba huruma ya Diamond Platinumz ndio ambayo inamponza mwisho wa siku anakuja kukutana na vitu kama hivi. Wengine wanasema kwamba Zuwena yuko sahihi, pengine alipangwa tu aseme kwamba alipewa milioni 20 lakini hakupewa hiyo milioni 20. Lakini kwa upande wako tuambie, wewe unadhani kwamba hata kama hakupewa milioni 20 alipaswa kusema au ilibidi tu avunge akae kimya kwa sababu tayari ile swala lishagapita na kuna namna fulani hivi anamharibia credibility Diamond Platinumz? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini ya hii video. Muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.